Ametuandalia kesho ikiwa ni siku ya wafanyakazi. Najua huenda na vitamutamu ambavyo tunataka kuvisikia kama wafanyakazi. Leo ilikuwa siku ya kimataifa ya muziki wa jazz, aina ya ngoma ambayo imedumu kwa miaka mingi sana. Hapa Standard Group leo tulikuwa na tafrija kali ambayo ilikuwa ya kusisimua.
It's us people who are in this scene to push a proper legislation for recognition of the art, so that it has to be formed as part of the constitutional right, that people who perform and have contributed immensely to the society has to be rewarded, awarded, and also be taken care of, so that they don't die into poverty without being recognized fully.
This was on purpose, and when we designed our newsroom, we wanted to have a space like this one for events where we can get the people to come in and do events. And you can see we have this nice Ghetto Classics band here playing, and many people can come here for several events. You can launch a music album here, products, and several events. And when you do that, we are able to take it live on TV, live on digital space, and also on radio. And we can do a lot of stuff within the newsroom. And don't forget, you get the chance to interact with our editors and our reporters.
Na mtazamaji, leo katika sehemu yetu ya Shujaa wa Wiki tunaingia katika mtaa wa Kibra ambako Cecilia Wakesho Mathuva amekutana na Abdul Ali Hussein pale katika mtaa wa Kibra, wanamtambua kama Mr. Pads. Je, nini ambacho kilimvutia katika kuingilia maswala ya wanawake, kuwahamasisha kuhusu taulo za hedhi? Cecilia Wakesho anatueleza mengi zaidi katika sehemu yetu ya Shujaa wa Wiki. Baadaye pia tutakuwa tukijifunza lugha ya ishara katika sehemu yetu ya Fahamu Ishara. Kutoka kwangu na wote waliofaulisha matangazo haya, sina la ziada. Tukutane tena siku ya Jumatatu, Mungu akitujalia, na kutakia siku njema ya wafanyakazi hapo kesho na wikendi njema. Jina langu ni Zubeida Koome, mkalimani wa ishara amekuwa ni Damian Evans. Kwa heri.
This is KTN News.